Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kwa kweli tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba nchi yetu haiwi jaa la bidhaa hafifu. Leo ajali nyingi zinazotokea ni kwa sababu ya ubovu wa magari kuliko mambo mengine yoyote. Lakini leo tumekuwa jaa la bidhaa zinazotupwa kule Ulaya. Wenzetu wakitupa TV za zamani, wakitupa mafriji, wakitupa air condition, yanaokotwa yanakuja kuuzwa huku. Lazima tuhakikishe bidhaa zinazoingia nchini zinakuwa na ubora ili tusigeuke jaa kwa bidhaa zinazotupwa kwa wenzetu. Katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 25, serikali imedhamiria kusimamia ubora wa bidhaa kwa kuhakikisha kuwa inaziwezesha taasisi zinazohusika ikiwemo ZBS kuwa na maabara za kisasa pamoja na wataalamu wenye uwezo katika kazi za upimaji na ukaguzi wa bidhaa zote hapa nchini. Hatua hiyo kwa kiasi kikubwa itawezesha kulinda afya na usalama wa wananchi, kuhifadhi mazingira ya nchi yetu, kuweka ushindani sawa na mazingira wezeshi ya kufanya biashara pamoja na kuviwezesha viwanda vya ndani kuzalisha bidhaa zenye viwango. Kwa lengo la kufikia hatua hiyo, serikali imeendelea kuchukua hatua za kuimarisha miundombinu ya ubora ya ZBS. Miongoni mwa hatua hizo ni ujenzi wa kituo hiki cha ukaguzi wa vyombo vya moto ambacho tunakifungua leo.
Moja. Naomba tupige makofi kwa wingi sana.
Nataka tuweke transparency. Kwa hiyo wakati gari linakaguliwa atakuwa analiona gari lake kuanzia hatua ya mwanzo hadi ya mwisho. Yeye atakuwa amekaa humo ndani. Gari likishaingia humo ndani linakuwa sasa maofisa wetu ndio wana control ile gari. Kwa akishamaliza gari linatoka analizungusha kwenye hii round, tena anakuja kulipaki pale kwenye exit ili sasa kuchukua cheti chake na kuweza kuondoka.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.